Alafu kwa nini huyu jamaa anapenda sana kujipa ahadi afu hatekelezi? Wasanii wale sio wabaya, akiwachukua atatoboa. Kama kweli atawachukua. Mimi akiwachukua atatoboa. Sawa? Aswa huyu nani huyu?
Mshindi wa kwanza kwa
Mshindi wa kwanza Mkongomani. Sasa mashindano ya BSS anakuja kushinda Mkongomani. Huyu nani huyu? Suluhu sijui Salu sijui nani sijui.
Sawa.
Yule mtamu.
Eh?
Yule dogo anajua. Kile kipaji, yani kile kipaji kizuri. Sema tu figisu figisu ziliingiana pale kati.
Kwa unataka kusema kwamba
Yule dogo ndo atakuwa ashinde bana, sema tu kwa sababu amempromote Diamond, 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 nyimbo zake Diamond, Diamond, Diamond. Kwa hiyo akajiuliza na adibu ya ana timu yake. Oh, ana timu yake. Kwa hiyo kama amegawa hapa mafansi wa Kiba na mafansi wa Harmonize. Lakini kama angebalance mchezo, dogo mtamu. Sema tu alibeng sana kwa nani? Kwa Diamond. Lakini sio kwa ubaya, si ndio msanii anampenda, ile modo yake. Si ndio bana? Kikubwa kura ziende sawa, lakini watu wakaja kupindua mapinduzi, wakampa Mkongomani.
meza.
Haya, mashindano yanafanyika Tanzania. Bajeti za hapa, kila kitu cha hapa. Mshindi Kongo kuna vita. Inakuja clean.
Sasa ngombe imevuka mipaka BSS mwaka huu.
Imevuka mipaka, wangetuambia sasa. Hao wanafanya vitu vya hovyo kabisa. Wangetuambia blaza, si ndio message ile iko humo. Wangetuambia mapema.
Kwa hiyo useme kwamba majaji ndio wamezingua.
Sasa ndio husika Madam Rita, si ndio? Na huyu mzee kujichubua na yule nani mwingine yule? Salama SK. No, sijui mpaka Salama SK sijui. Salama Vipenzi. Nimesema sijui. Si naelewa.
Na estukizi.
Lakini mwisho Na siku hizi naye yupo.
Na estukizi.
Wanaongezeka tu. Sasa kama wanaongezeka kwa nini wameshindwa kutupa taarifa kuna Mkongomani? Au labda sasa hivi bana sasa hivi mashindano yetu ya BSS au sio bana yamepiga hatua kutoka tumeshapiga sana mechi za ndani au sio bana, sasa hivi tunagonga mechi za nje. Kutakuwa na Wakenya, Wakongomani, wa Burundi, wa Rwanda na Marekani. Wangetuambia sisi hivyo. Lakini mwisho wa siku tumekuja kujua mshindi Mkongomani. Hawajatupa taarifa, hawajatuambia. Taarifa habari kazi yake nini? Vyombo vya habari kazi yake nini? Media kazi yake nini? Sisi tunafanya vitu vya ajabu sometimes. Lazima tuambiane ukweli, ifike mahala tuwe na akili timamu.
Kwa hiyo Dingano utakosema kwamba wewe kwa upande wako unaamini kabisa Salu Kulwa ndo alikuwa anastahili kuwa mshindi wa BSS mwaka huu.
Nimekuambia hivi, yule dogo ndio atakiwa awe mshindi kwa sababu ni Mtanzania. Uzalendo kwanza. Na kila siku tunaambiwa tuwe wazalendo, wazalendo.
Tanzania.
Sisi wao viongozi tunawatuambia sisi wazalendo.
Kwa hiyo Dingano utakosema kwa
Subiri kwanza. Wao ndio watuambia sisi tuwe wazalendo kwenye hii nchi.
ndio.
Au si ndio wao ndo vipaza sauti sana kutuambia sisi wazalendo. Tukisifia vitu vya nje, wazalendo. Juzi hapa BN, uzalendo mwashinda. Sijui Samata uzalendo mwashinda. Si ndio bana? Lakini mwisho wa siku kama walijua kabisa wanabadilisha mfumo wa sasa hivi, haya mashindano yapo kimataifa. Kwa hiyo sasa tunaunganisha nchi ambazo tumepakana nazo haswa za East Africa na Magharibi. Si ndio bana? Kutakuwepo Kongomani yupo, Mgana yupo, Mkenya yupo, Mnigeria yupo. Sio kwa ubaya, ili kupaisha yale mashindano yawe international. Sawa, lakini
Bongo Star Search.
wametuambia Madam Rita, nani Madam Rita, tupe jibu. Ulishatupazia sauti kwamba safari hii mashindano yetu yapo kimataifa, kwa hiyo tunaweka nchi tofauti. Wewe mzee wa kujichubua Master J, ulishatuambia sisi kwamba safari hii mashindano yapo kimataifa international, kwa hiyo tunachukua nchi tofauti. Salama mzee wa vipensi au sio bana, mzee wa mkasi, ulituambia kwamba safari hii tunaongeza watu kutoka mabara tofauti, nchi tofauti, tuwalete kwenye nchi yetu tupate ladha tofauti tofauti, yani tupate ladha tofauti tofauti. Walituambia mambo ya hovyo kabisa yanafanyika. Tukiongea tunaondoka tunaongea sana na tutaongea sana mpaka akili wakae. Mungetupa taarifa mapema kwamba sasa hivi mashindano haya tunaungana na wenzetu wa nchi tofauti tofauti, tungeelewa. Mimi jana ndo nakuja kuona Mkongo, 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 Mkongo. Hasa nashindaje Mkongo? Sisi tuko sawa sisi? Ndio ile nani, ndio ya Jux yale, ile nyimbo yake ilimshirikisha Mwambino, nyimbo gani ile? Nyimbo ambayo Mwamba amechukua collab bora tuzo, alafu mwenye nyimbo hajapata tuzo. Nyimbo gani? Ndio Enjoy. Enjoy. Enjoy nyimbo ya nani?
Jux na Diamond.
Nyimbo ya nani?
Ya Jux.
Amemshirikisha nani?
Diamond.
Mwambino eh? Haya, kwa nini tuzo mpata Mwambino alafu Jux hajapata tuzo? Hivi sisi tuko sawa sisi? Nyimbo ya Jux. Acha tuwe njo kiritititi, si ndio? Kamshirikisha Mwambino. Usiku wa tuzo Mwambino kapewa tuzo kolabo bora. Alafu wewe mwenye nyimbo huna tuzo. Tuko sahihi sisi?
Kwa nyimbo ya Diamond inamaanisha hivyo, ameona hivyo.
Wao wamemaanisha nyimbo ya Diamond. Kama nyimbo ya Diamond sawa. Lakini kama nyimbo ya Jux, tukae chini tujitafakari tunaenda wapi? Mbona mama ameshatupa uhuru wa kila kitu kufanya kwa wakati? Mbona tunalopoka lopoka sana vitu ambavyo havipo? Mnatuleteaje si Mkongo?
Ninyi mmeshindwa kumchukua mzalendo mwenzetu, Mtanzania mwenzetu, mmeenda kumpa tuzo Mkongo. Inakuja clean.
Na Mondi naye kawadanganya atawasaini Wasafi.
Na Mwambinyo naye kaja na status yake anataka kuwasaini. Anataka kumsaini Mkongo.
Ataka Wasafi kwa na msanii wa kimataifa kutoka nje ya nchi.
Labda mshikaji atatuletea Mkongo ule unga ule, labda atakuja kutuuzia. Lakini mwisho wa siku lazima tuambiane ukweli.
Ulizia Bini na Mbosso.
Mmesoma sio? Lazima tuambiane ukweli. BSS mwatakiwa mtuombe samani sisi mafans.
Kwa mwaka huu wamebubi.
Sana, pakubwa mno.
Na Mondi
Wanatakiwa watuombe samani BSS. Si ndio bana? Watuombe samani tena sana pakubwa mno. Mmesoma sio? Mimi naomba tuombe samani kwa sababu sisi tunapoteza usiku wetu, hatulali, mabando yetu yanaisha, watu wote Mkongo. Sio kwa ubaya, lakini watu Mkongo.
Kwa hiyo kwa maana hiyo meneja ulitaka uzalendo kwanza.
BSS. Uzalendo kwanza, kabla uzalendo kwanza wangetupa taarifa top level. Bana, safari hii kuna Mkongomani, kuna Mkenya. Tunaweka ladha tofauti, you know what I'm saying? Tunasema yes, tunapiga kura. Na mimi nampigaje kura mimi Mkongo wakati Mtanzania yupo? Nampiga kura, nampigaje mimi kura Mkenya wakati Mtanzania yupo?
Hata kama Mkongo na uwezo
Hata kama afanye nini?
hata kama Mtanzania mwenzako hawezi kuimba.
hawezi.
Mbona Harmonize alikuwa hajui kuimba, sasa hivi anajua kuimba.
Kwa hiyo unataka wabebwe.
Studio tu. Producer kazi yake nini? Kubebwa vipi?
Kwamba unataka kwamba eti kwa sababu ni Mtanzania basi abebwe kwa sababu ni Mtanzania.
Harmonize alibebwa. Harmonize alibebwa. Kayumba alibebwa.
Performance uwezo wake.
Harmonize alibebwa.
Uwezo wake.
Harmonize.
Harmonize wakati wake sio ule.
Basi na huu ni wakati wa uzalendo.
Hata kama
Tuzo kumpa Mkongo fake tuzo.
hiyo kwako haijakaa sawa.
Wanatakiwa wampe tuzo na dogo basi, kama ndio hivyo, wa balance mchezo ili wa balance maneno. Tofauti na hapo tutapata sauti sana. Haiwezekani. Tuzo basi wangepata mbele kama ile Saido akapewa na Mayele. Walibalance mchezo kwamba hapa tukimpa Mayele hapa, hii Simba, hii Yanga. Hao wote majanti. Kupunguza clash ya maneno, pressure ya maneno, tuwape wote tuzo. Kulikuwa na maneno.
Au kama Mpole na Mayele.
Mpole na Mayele wote walipata tuzo.
Hawakupata tuzo.
Melewa sijui. Kwa nini huyu Salu hajampa tuzo au kwa sababu ameimba nyimbo nyingi za Mwambino? Hii chuki binafsi sasa. Kwa hiyo kama yeye limodo wake Mwambino, shida. Kwa hiyo kama Chasambi alivyosema limodo wangu mimi nampenda nini kwa Yanga, Maxi, shida.
Lakini
Alivyofungwa mmemchamba mtoto wa watu. Kinjila alivyosema kwamba bana mimi limodo wangu Jason Jobu, shida. BSS tuombeni samani tafadhali. Tujue huyu Mkongo katokea wapi, njia ipi na nani kamleta Mkongo hapa. Na vibali tuvijue. Hamwezi kutuletea watu wana vibali hapa. Lazima hapa watu waingilie kati. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Unajua hii ndio imenikumbusha ile ya Under 20 Afrikoni, au sio bana? Walishinda kule Kongo, walimchezesha Kijeba. Mwisho wa siku Nape na huyo kipindi kile waziri wa michezo alifanikisha, sisi tukaenda kucheza Africon. Ndio haya sasa. Kwanza tuwaombee watu wote ambao wanafunga. Pili, tusameheane kwenye huu mwezi.
yeah.
Tatu, tuache zinaha. Nne, tuache club. Tano, tuache Snapchat. Mtoto wa kiume huwezi kutumia Snapchat. Sawa? Tano, lazima wasanii wetu wabadilike kutokana na huu mwezi unavyoenda. Alafu kuna hapa juzi kati hapa nimemsikia kuna jamaa mmoja ana nadhani ile pesa yake fake. Ana dola ngapi? Dola 200,000 eh? South Africa yule. Hivi unajua dola 200,000 sana bei gani?
Pesa ndefu.
Eh?
Pesa ndefu.
Zaidi ya milioni 200 na uchafu. Au nakosea?
Kitu kama hicho.
Si ndio? Dola 200,000. Kama milioni 290 70 kwenda mbele na uchafu. Yaani 300 kasoro hivi. You know what I'm saying? Anakuja kusema kwamba anataka aweke shindano la BN na Mbosso. Yule jamaa ni Mtanzania au Mkenya?
Nani?
Huyo jamaa aliweka hela.
Sijamfuatia sana.
Ah, ni South Africa yule. Yule naye labda amekula vitu vya South Africa vimembangua. Umesoma? Yaani wewe umweke Mbosso hapa, umweke BN hapa. Yaani hata kuku yaani wewe Mbosso mweke hapa, BN mweke hapa. Mchukue bata ushungi ule. Mrushe chwe, anaenda wapi? Yaani kuna vitu vingine tunapambanisha vya hovyo kabisa.
Hapo
Kama nyinyi mnataka kumpa kiki Mbosso, kuna kiki za kumpa. Mbosso hawezi kuingia maji ya BN.
we.
Nakwambia hicho. Mama yangu mzika.
Kwamba Bien ni hatari.
Nataka tuongee vitu vya ajabu hapa.
Maji mazito Bien.
BN kwanza ni msanii mkubwa. BN anaimba mziki, Mbosso iko wapi? Eh? Nyimbo mnafananisha vitu vya ajabu ajabu nyie. Mbosso mwanamuziki mzuri kwa nafasi yake, simkatae, mi fans wake toka yuko Moto Bendi. Lakini mimi ukija kumweka hapa eti kumcompare BN na Mbosso eti kwa live, ah wewe tafadhali bwana wewe bwana.
Wanakuambia Mbosso ni hatari zaidi kwenye live.
Nakwambia hivi, mimi maswali ya kipuuzi puuzi mkauliza watu wa Kariakoo shakula gongo juani. Sawa sijui.
Hata yule jamaa alivyotuma ile clip yake nini sijui eti nimeweka dola 200 sijui dola 200,000 sijui eti Mbosso na Bien. Ndugu yangu, atamtafuna huyu kijana wenu, atampeleka Kenya afu Bien akaja Tanzania.
Kwa unataka kusema kwamba Mbosso ni mtoto mno kwa Bien.
Mbosso ni mtoto kiumri, Mbosso ni mtoto kimziki, Mbosso ni mtoto hadi kimafanikio kwa Bien. Lazima tuongee kweli bana. Mbosso ni mwanamuziki mzuri. Sawa. Kumbuka Mbosso amevutwa na Aslay. Enoki Inonga sijui na kinani sio amevutwa na Aslay. Sawa bana. Na yule Beka amevutwa na Aslay kipindi kwa Motobendi. Aslay ndo akawa coach hawa.
Hadi ndio kinonga ndani.
Inonga Kinonga sijui Enoki Sibela huyo. Lakini Aslay akawa kocha wa watoto, akawaweka sehemu moja, wakawa wanatoa vitu vizuri. Mbosso ni mzuri kwenye live, sikatai. Umeelewa? Lakini kumcompare na Bien, hayo nivunjie heshima brother.
Unataka kusema kitanzania hapa Bongo hapa. Ni nani ambaye anaweza akamkalisha Bien kama ikiwekwa hiyo fedha, kama Mbosso anamweka pembeni?
Alikiba.
Eh?
Alikiba. Wewe unafikiri Alikiba angepata nafasi ile siku usiku wa Trace?
Alikiba huyo ambaye
Kwa hiyo unafikiri walimfanya figisu Alikiba kwani hawajui kingetoka kitu gani? Walijua Alikiba hapa akiingia ndo Afrika mzima wanamwangalia yana trend yeye. Wewe Alikiba kwenye live mbaya wewe. Wewe vipi wewe?
Alikiba huyo ambaye ameambiwa bana poa na Master.
Mchukue ya.
Alikiba huyo ambaye ameambiwa bana poa na Master J.
Muamshe asubuhi mwekee keyboard pale aimbe live, alafu achukue jamaa zao lemba. Umeona kuna watu wameimba live. Sauti zinapishana. Sijajua kwa sababu ya bichi upepo, mimi sikujua. Lakini mambo ya ajabu yamefanyika pale ndani siku lile.
Sauti ziko
Harmonize peke yake ndo amekuja ile yaani Harmonize ndo amekuja yaani yeye ndo amekuja kuwa mkombozi.
kwa sauti kwa inapea.
Na Harmonize amekuwa mkombozi kwa sababu ya Single Again au sababu na ile Zanzibar na kuanguka anguka kwake kule. Yes, trust remind ulipenda kwa yes, thank you. Umeelewa sijui? Lakini sasa watu wewe usimuone usanii wako uliopiga show.
Ndio kimweka
Wewe shida tano, shida tano, shida tupo. Oya, nisikilize. Kama hujui kuimba live, omba basi Trace niwekeni CD mimi nimwage manyanga hapo atakuwekea.
na nipaka unamsema Mario Dingano.
Mario kanifelisha pakubwa mno. Tena katika mwanamuziki ambaye amenifelisha usiku wa Trace, mwanangu Mario.
Eh?
Bien ndo amekuja kumvalisha kofia usoni. Kwamba dogo ninakuvulia jazi yako. Mama yangu nakwambia kwa mara ya kwanza Mario humeniangusha juzi usiku wa Trace.
Kamvalisha kofia, kamvalisha kofia au kamdhalilisha?
Kamvalisha miwani, ilishashuka miwani kabisa, watu wanaokota. Bien nikaja pale kainuka, tunajua zile yule mwamba mbaya na simuona jinsi alivyopita. Na ndio maana amepewa tuzo ya mwanamuziki bora Afrika Mashariki na Kati. Alafu mmempa dakika 2 kuperform. Wakosa hii Trace. Alafu Kindandendela dakika 10. Kimbampesa dakika 1. Kimbadiladila dakika 0. Mtafsiri hiyo kitu. Lakini mwisho wa siku Bien na Mbosso tusitaki kumfananisha bata na kuku.
Basi
Sawa, sawa. Mbosso mtamu. Mimi shabiki yake unajua Mbosso. Tena safari hii mara mwisho ameniua na goma moja hapa na Darasa. Achana ile nini sijui bana. Ngoma hii ya Darasa hii I'm looking for love sijui inaitwa sijui hii. Wewe umeona Mbosso anavyolalamika huko ndani, kamtafuna Darasa, kamchakacha chakacha, kamtupa Wasafi huko. Nenda wewe Wasafi, mimi naondoka. Wewe unacheza na Mbosso. Kamchukua Darasa kampeleka Wasafi, yeye kaondoka nenda kwa Darasa. Wewe dogo achana naye. Lakini tusimfananishe na vitu ambavyo haviwezekani.
kwa kusema kwa Mbosso ni msanii wa studio.
Okay, yani sasa leo hii uniambie Alikiba ya Diamond, nani anajua live? Kwa hiyo nikimwambia Alikiba anajua live, utaanza kuongea hapa, si ndio? Diamond anajua kuongea live. Diamond kupiga live band hawezi. Hiyo yeye mwenyewe anafahamu.
Je,
Yeye na Zuchu wake inafahamika.
Harmonize na Alikiba?
Harmonize mbaya. Harmonize anatoka uchafuni mwaka wake wa kwanza anamuita Kikwete Mlimani City, corona iko ndani, makonde moja vichwa 500. Mwana anachokifanya mle ndani.
Kwa Alikiba kwa live kwa
Nisikilize kwanza. Toka kwa yao. Tunakuja kwanza kwa huyu bosi wangu.
Harmonize.
Mwaka wake wa kwanza anatoa albamu yake inaitwaje ile? Hebu nisaidie kidogo Kiingereza kile. Amehitaji albamu yake ya kwanza.
Ile Afroeast.
Afro East, eh? Makonde moja vichwa 500, Mlimani City, corona ndani, haikuchafuka. Zilipigwa ngeli mle ndani mwanzo mwenga. Albamu ina ngeli tupu. Ndio msanii wa kwanza Tanzania ikutoa albamu ya kwanza na Kiingereza na ikaondoka. Uongo?
Kwa pale Alikiba anasubiri kwa Harmonize.
Wapi? Mimi mwenyewe Harmonize bosi wangu, lakini kwa live Alikiba mwezi. Lazima tuambiane kweli bana. Diamond hawezi au si tena Mwambino ndo hajui kabisa. Mwambino live utamchosha. Mpe CD Mwambino, ataruka hapa na angani atashuka chini.
Kwa hiyo wasijichanganye kumweka jukwaa moja Mbosso na Bien wa Kenya.
Na ndo maana yule ameitwa mfalme wa Bongo Flava kwa sababu ya nini? Melody na live. Yaani kwenye live huku Alikiba hana mpinzani. Kuna vitu vingine huku akina Harmonize, unaona kama Harmonize, Alikiba kampita vitu vingi hasa kwenye kuandika. Sawa? Diamond, si ndio bana? Harmonize, Diamond amempita sehemu nyingi sana kwenye kuandika kwa sababu mziki wa Harmonize, si ndio bana, ni mziki ambaye unapenya kwenye mioyo na nafsi.
Unaingia.
Hadi shetani mwenyewe anasikiza mziki wa Harmonize. Unafahamu swala hilo? Yaani shetani anakaa na play. Anasikiza raha. Yaani shetani anasema furaha yangu ni yaani yule nani anaitwa watu wa yule akienda kwenye gengi pale Akienda kwenye gengi pale, akifika akisikia furaha yangu ni wewe, anaondoka zake.
Israeli. Anaondoka.
Anaenda kwa watu wengine kwanza. Lazima tuambiane ukweli, lakini kwa live Mwambino Alikiba hamwezi, Harmonize mwenyewe Alikiba hamwezi kwa live.
Bwana
Japo kwamba Harmonize ana uwezo mkubwa kuimba live, lakini hatafika hizo level za yo, lakini sio kwa sasa hivi. Kwa hiyo pale Alikiba usiku wa Trace, kama angeimba mule ndani, Trace mzima ingempa Alikiba, hata tuzo angepewa ya performance bora.
Manager, shukrani sana.
Imeisha hiyo mwanangu.
Asante.
Pamoja.